Mstari wa 10, mlango wa kwanza mstari wa 10 hadi 17. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 hadi 17.
Praise God. Amen. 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 Take us to the book. First Corinthians chapter 1, verse 10 to 17. He says, verse 10, "What I mean is that each one of you says, 'I belong to Paul,' or 'I belong to Apollos,' or 'I belong to Cephas,' or 'I belong to Christ.' 13. Is Christ divided? Was Paul crucified for you? Or were you baptized in the name of Paul? 14. I am thankful that I baptized none of you except Crispus and Gaius. 15. Lest anyone should say that you are baptized in my name. 16. I did baptize also the household of Stephanas. Beyond that, I do not know whether I baptized anyone else. 17. For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel, and which eloquent wisdom, lest the cross of Christ be emptied of its power. That is of God.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Amen. Ndiposa tuweze kuenda kwa pamoja. Kwa nimeenda kwa kitabu kingine kidogo tu kidogo tu. Tasoma kwa lugha ya Kiswahili. Amen. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema. Amen. Kichwa cha neno letu ikiwa ni umoja katika imani. Umoja katika imani. Amen. Nasema kichwa chetu ni umoja katika imani. Amen. Neno la Bwana linasema, na wasihi ndugu zangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba mpatane nia zenyu nyinyi kwa nyinyi, ila pasiwepo na matengano kati yenu na pasiwepo na matengano kati yenu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende pole pole kwa sababu injili hii ni ya waumini. Bwana Yesu asifiwe. Injili hii ni ya Wakristo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake Mwenyezi Mungu linasema, ama Paulo mtumishi wa Bwana aliyelea kanisa la Wakorintho ama Wakristo wengi duniani alitusalimu katika jina lake Yesu Kristo. Na jambo moja alipasa kwetu ni kwamba anatusihi sisi ndugu zake katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba mpatane nia zenyu nyinyi kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tupatane kwa nia zetu sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo kanisa lilijengwa ama lilianza kujengwa la Kikorintho. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoelewa jinsi ya kuendesha kanisa ama jinsi ya kushikamana kama kanisa, tunaweza kufikiri tuko kwa kanisa na kumbe tuko kwa pango la wanyang'anyi ama tuko kwa pango la Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo aliwafundisha Wakorintho ili hali wawe ya kwamba wawe jumuiya nzuri ya Kikristo, wawe waumini wazuri wa Kikristo, wawe washirika wazuri wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sharti ya kwanza aliyewapa ni tupatane sisi kwa nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Tupatane sisi, yaani wewe na mwenzako, tupatane katika nia moja ndani yake Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie ama nihubirie kila mmoja mahali hapa ya kwamba tumeunganishwa, ya kwamba tumepatanishwa mahali hapa kwa nia moja ya Yesu Kristo. Kila mmoja ako mahali hapa kwa sababu anataka kuenda mbinguni, kwa sababu anataka Mwenyezi Mungu, kwa sababu anataka abarikiwe, kwa sababu anataka aishi na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo nia na ule ndiyo muungano ule ulituunganisha mahali hapa. Lakini kando na hayo yote, nataka niambie kanisa la Mwenyezi Mungu, tunaposoma kitabu cha Jude mlango wa kwanza, I think ni mstari wa 4, inasema kunao wanaojiingiza kisiri Ndani ya jumuiya yetu ama ndani ya ushirika wetu, wale hawako na nia moja na sisi ama wale hawako na mpango mmoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu afungue kitabu cha Jude, ni mlango tu mmoja. Kitabu cha Jude inakuanga only one page. Amen. Angalia mlango wa 4 na mstari wa 4. Mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno nataka kushikanisha ama kuunganisha mahali hapa, ndiposa ujielewe. Kitabu cha Jude ni mstari wa 4. Nasemaje?
Praise God. Praise God.
Nauliza unasemaje kwanza? Unasema namna gani?
For admission has been secretly gained by someone who long ago were designated for condemnation, ungodly person who pervert the grace of our God into licentiousness and deny our only Master and Lord Jesus Christ.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika mlango huo wa Jude, tuende pamoja. Amen. Umefika pale kwa kitabu cha Jude? Ni mstari gani wewe unasema hivyo? Kuna wenye wamejiingiza. Ya 4. Tusomewe kwa Kiswahili only one verse. Kiswahili. Mlango wa 4 kitabu cha Jude. Amen.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wafuatio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Aya, tusomewe na mwingine kitabu hicho cha Wakorintho 1. Amen. Hicho tumesoma. Nataka ushike jambo mahali pale. Mstari huo wa 10. Shikanisha hiyo ya Jude na hili.
Bwana asifiwe. Tunasoma Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 10. Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi: basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene pamoja, wala pasiwe kwenu migawanyiko, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. 11. Kwa maana ndugu zangu, mmearifiwa habari zenyu na wale walio wa nyumbani mwa Kleo, ya kwamba huko ugomvi kwenu. 12. Basi
Fika hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka mistari hii uishike kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili tumesema ni umoja katika imani, kichwa chake. Na tukaanza na kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10. Na mstari wa 10 unasema, na wasihi ndugu zangu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba mpatane na nia zenyu nyinyi kwa nyinyi, isiwepo na matengamano katikati yenu, ya kwamba muwe na umoja kikamilifu katika nia moja na katika kusudi moja. Bwana Yesu asifiwe. Najua hizo ni passion tofauti. Kwa nataka usikie hiyo Kiswahili na yote inazungumzia nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akazungumzia Wakorintho, akawaambia sasa sisi tunayejiunga, tulie kanisa, tulie ushirika, tulie watu wa Mwenyezi Mungu, yatustahili kuwa na nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo nia moja ni nini? Ni kumkana Kristo? Ni kutenda dhambi? Ni kuenenda tofauti kwa nje ya njia za Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akawaambia, tukitaka kumuona Mungu, tukitaka kubarikiwa, tukitaka kuenda mbali, tukitaka kunenepa, tukitaka kufunguliwa, ni lazima tuwe na nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nia moja, yani ni umoja katika jambo tunalolisema ama tunalolifanya kwa kusudio ama kwa jambo fulani ile tumeamua kutembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nia moja ni jambo ya kwamba tukiamua ya kwamba tunapeleka ushirika nje, sisi wote tunaenda. Hakuna mtu atasema ya kwamba niliacha nyuma vibaya, niliacha sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema ni kuingia kanisani saa 3, sisi wote tunaenda kwa nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoitana ni mikesha, sisi wote tunaenda kwa nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoitana ibada za katikati, Sisi wote tunaenda kwa nia moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani watu wasiye na kusudio lingine, watu wasiye na vita vya aina tofauti tofauti, watu wasiojisemea ama kujinena ya kwamba mimi wokovu wangu nimeupanga kwa njia hii, mwingine anasema nimeupanga kwa njia nyingine, mwingine anasema mimi nitaabudu siku ya Sunday tu, mwingine anasema sitakuja mikesha tu, mwingine anasema sitatoanga sadaka zangu, mwingine anasema sitafanya vile wanafanya.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nia moja ni jambo Mungu anataka. Tukiamua tufanye jambo kama kanisa, tuenende kwa nia moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara mingi nimeona watu wa Mwenyezi Mungu wakitoka katika nia moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasema tunaenda hivi, wengine wanarudi nyuma. Tunasema tunaenda mbele, wengine wanaenda upande. Yaani unapata mtu anafanya mambo yake kitofauti na ya watu wale wengine jinsi wanavyoyafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo mtumishi wa Bwana akahubiria kanisa la Kristo kama wanataka kuendelea kubarikiwa na kupanuliwa na kuwa na muungano mmoja katika Kristo, kwa sababu neno linasema tukiwa na muungano mmoja tutashinda shetani, tutashinda milima yote, tutashinda kila jaribio.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wawe na nia moja. Si leo tukisema hivi mwingine anapanga ya kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema tuende hivi, for example tuko na anniversary. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepanga sisi sote kwa nia moja. In fact, wacha niwahubirie. Najua mimi niko kukosoa na kujenga watu wa Mungu. Anniversary hii wengi hawajaielewa, na ni jambo tunafaa tuende kwa nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya kutafuta kubarikiwa kwetu, ni siku ya kutafuta baraka, na huwa inastahili kila mmoja, hata aliye maskini, hata kama ni kiberiti achangie ndani.
Amen. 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 Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni nini, ni chumvi, achangie ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni ibada yetu katika nia moja, katika muungano mmoja, na katika kumtukuza Mungu kwa njia moja.
Amen. Yeah. Ndio. Ndio. Moja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapata wakati mwingine tunaenda hivi, wengine wana mawazo ya kuangalia side nyingine.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndiyo mambo yale yalifanya ama yalileta migawanyiko katika kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Paulo alikuwa anajaribu kujenga na kutengeneza imani ya waumini, kutengeneza umoja wa waumini, kwa sababu kanisa ilikuwa imegawanyika.
Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Huyu akiambiwa tuende hivi, yeye ana njia yake ya kuendea. Akiambiwa tufanye hivi, ana mawazo yake ya kufanyia.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema tuenende kwa njia moja, yaani kwa nia moja.
Amen.
Ikiwepo tuna mpangilio, ikiwepo tuna ibada, ikiwepo tuna mikutano, ikiwepo tuna mambo yote, tufanye kwa njia moja.
Yeah. Ndio. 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 Moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwa hilo linaunganisha kanisa la Bwana, linaleta umoja, linaleta upendo, linaleta ushindi.
Amen.
Tunaporudi katika kile kitabu cha Jude mlango huo wa kwanza mstari wa 4, neno la Bwana linasema tujichunge ama tujitayarishe sana, kwa sababu wako wale walijiingiza kisiri ndani yetu, lakini si wa ushirika huu, lakini si wa Kristo Yesu, lakini si wa njia ile tunaiamini, njia ya msalaba.
Ndio. Yeah. Ndio. Aha. Yeah. Ndio. Aha. Amen. Amen. Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maneno ya Paulo, maneno ya Yuda yanaendanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taweza onekana tuko jumuiya moja, lakini ndani mwetu kuna wale wamejiingiza kisiri.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wamekuja kwa faida yao wenyewe, wengine wamekuja kwa faida ya yule aliyewatuma.
Ndio. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wametumwa na shetani.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiyo neno linasema ni lazima tuwepo chonjo, ni lazima tuwepo na akili timamu, ni lazima tuwepo na imani ndani yetu, kwa sababu watakuwepo wale wamejituma na wakajiunga nasi kama Wakristo, kama kwa nia moja, lakini katika haki hawako kwa nia moja na sisi.
Yeah. Ndio. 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 Yeah. Ndio. Yeah. Uh-huh. Ndio. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niulize swali. Wakati Juda aliandika jambo hili, aliona nini kanisani? Paulo aliona watu wa muungano mmoja, akawasihi na akawaomba tuungane kwa nia moja. Juda akasema mjichunge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako kanisani watu wasio wa nia yetu, watu wasio wa imani yetu, watu wasiyemtafuta Kristo, watu wasiokoka vile tunawaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha ndani mwetu kuna kundi la kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndani mwetu kuna wale wanapigia shetani kampeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio wote. Hata Yesu mwenyewe akasema, sio wale waniitae Bwana Bwana watauona ufalme wa mbingu ama wataurithi ufalme wa mbingu. Kwa hivyo ina thibitisho sawa ya kwamba tuna watu wa kishetani, tuna watu wa kundi la giza, tuna watu wasiye ni Wakristo wako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na watu hao ndio huleta mitengamano kanisani. Wanaanza kuonyesha kwa matendo, kwa sauti zao, kwa imani yao ya kwamba sauti fulani, sauti ya mchungaji wenyu sio sauti ya haki, ama haina mamlaka, ama sio lazima tuitii. Tunaweza kutii sauti ya mtu fulani. Fulani aliniambia, fulani alisema, fulani alifanya. Na ndiyo tunaona hapa Paulo akiwaambia amesikia katika nyumba ya Kileo mashtaki kwa wana wa Mungu ya kwamba wengine wanasema ni wa Paulo, wengine wanasema ni wa nani? Ni wa Apolo, wengine ni wa nani? Ni wa Kristo, na wengine ni wa Kefa. Hao wote walikuwa watumishi wa Yesu Kristo. Paulo alikuwa mtumishi wa Yesu, Kefa alikuwa mtumishi wa Yesu, Apolo alikuwa mtumishi wa Yesu. Walitumika pamoja na Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo akachunguza, akaona ya kwamba katika jumuiya hii watu wana imani tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule anafuata Kefa, kuna ule anafuata Apolo, kuna ule anafuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ule anafuata Paulo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Akashindwa migawanyiko kanisani inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anahubiri injili ya kuunganisha umoja wa imani ama umoja wa ushirika. Migawanyiko kanisani imetoka wapi? Eti huyu ni wa Paulo, eti huyu ni wa Kefa, eti huyu ni wa Kristo, eti huyu ni wa Apolo. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema ya kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu eti ya kwamba sikuwabatiza nyinyi nyote peke yangu. Na akakiri kwamba alibatiza hiyo nyumba ya Kileo, si ndio? Ni nyumba ya kinani ya Kileo? Eh? Krispo na Gayo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa amebatiza nyumba mbili tu, ya Krispo na nyumba ya Gayo. Bwana Yesu asifiwe. Waumini hao wengine wote hakuwa amewabatiza, lakini yeye alisimama kuwahubiria Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So injili ya Paulo kusema umoja katika kila jambo, alikuwa anapinga migawanyiko kanisani. Kwa sababu kanisa ikiwa na migawanyiko, eti ya kwamba sauti ya mchungaji wako huwezi kuisikia, unataka kujiongoza vile wewe mwenyewe unajua ama vile wewe mwenyewe unataka, hiyo ileti imani mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tunatoa vitu vya kanisa, wewe unatoa vitu vya wengine. Tukitoka tutoe fungu la 10, wewe utoe fungu unapelekea sijui maskini huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu wa Mwenyezi Mungu waangalie Ukristo wao katika nia moja, kwa sababu watu wameangukia mahali pale. Hawatii sauti ya Kristo, hawatii jinsi Mwenyezi Mungu anawaongoza. Ikiwa ni siku ya kutoa fungu, watu wa Mwenyezi Mungu tulete fungu zote wapi? Kanisani. Ukikutana na muhitaji, msaidie baada ya kutoa fungu. Hivyo ndio Biblia inasema. Lakini si kuanza kujipanga, oh nitawapa watu mali zangu, oh nitafanya nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wache nikuambie, wako wale walikutangulia kama kina Zakayo, walipenda kuiba mali za watu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye walikuja kuwapokeza watu mali zao.
Kwa sababu alisema atatoa hata mara nne ya kile ameimba akarudisha. Bwana Yesu asifiwe. So nataka niambie watu, hata ingawa alirudisha zile mali, Bwana Yesu asifiwe. Zakayo ilibidi afuatane na Kristo katika kila jambo na katika kila hali, ndio muone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So wajidanganya. Unajua utu tuvitu tudogo tunaajanga kwa Wakristo ndio tunaua imani, kwa sababu ukianza wewe utafundisha mwingine na huyu atafundisha mwingine, na kanisa la Bwana litakuwa na migawanyiko. Paulo akaunda kanisa kwa njia ya jumuiya ya umoja, ya kwamba ikiwa ni wiki la kwanza ama wiki la pili, hiyo ndio wiki tunaleta fungu mahali hapa, wiki la kwanza na wiki la pili. Bwana Yesu asifiwe. Unless umechelewa kwa sababu zile hatuwezi epuka, unaweza kuleta wiki zingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanuni yetu na sheria yetu ile tumepanga na Bwana, ile Bwana ushuka mbinguni kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Anajua ni wiki la kwanza na wiki la pili, lakini wewe unajipanga, wacha nimalize madeni yangu, wacha nifanye mambo ya kwangu ndio niweze kuleta kanisani. Wengine wanajipanga, wacha mimi sitatoa fungu la kumi, lakini nitasaidia wahitaji. Wacha niwaambie ya kwamba mambo hayo mengine yote yamebebwa na sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Bwana utujaribia imani yetu katika fedha zetu, na vile atatuamini sisi, akitupea sisi tutamrudishia namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akikupea wewe atakurudishia namna gani? Kwa hivyo watu wanakosa imani, na ndio unaona mtu anapata kazi, Mungu anamjaribu kwa hiyo kazi ya kwamba akipokezwa atatoa sehemu ya 10, ataleta maribuko, asipoyaleta baada ya wakati, unapata kazi imefanya nini? Imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kusema ni wachawi wa kwao, anaanza kusema si kuombewa vizuri na mchungaji, anaanza kusema ni laana za kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana, makusudio ya Mwenyezi Mungu anapokupea kazi, anapokupea biashara, anapokupea kipato, Bwana Yesu asifiwe, kumbuka sheria yake. Amesema kwa muungano mmoja, katika imani moja, katika kanisa moja, katika jumuiya moja ya Kristo, tulete hiyo sehemu la 10, hata kilote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unapata millions of money, wewe lete 10%. Ule ni muungano mmoja, na kwa hilo utafundisha wengi, kwa hilo utakuwa taa kwa wengine. Lakini ukikaa utoi, wewe ni kiongozi, wewe ni taa ya wengine, unaua ama unaharibu kanisa la Mwenyezi Mungu. Kuna muungano katika kuingia kanisani. Angalia masaa yako ya kufika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu usio saa. Hata pilipili inafanyanga nini? Hata ndimu inafanya nini? Ina saa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikawa naombea jambo hili. Kati Mungu alinipea injili hii ya umoja kanisani. Yenyewe nikaangalia kwa sehemu mbalimbali. Nikaona tumekosa ule umoja. Nikaona tumekosa kutembea kwa safari moja ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninaomba, nikawa ninafunga hapa kanisani. Roho wa Bwana usiku ule akaniletea ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Akanionyesha ndoto ilikuwa fani sana. Bwana Yesu asifiwe. Juu nilimuuliza Mwenyezi Mungu, ni watu wa namna gani? Ni kanisa la aina gani? Lile alitii ama alishikamani kwa umoja, jinsi Biblia linasema. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa ninaomba nikiuliza Mungu maswali. Usiku ule nikaletewa ufunuo. Nikaletewa mti ulikuwa very healthy, mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mkubwa kuliko miti ingine yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ulikuwa na matawi ya green sana. Na ulikuwa sura yake kwa ubali nikiangalia ni kama mchungwa. Yaani kama mti wa mchungwa, matawi yake. Nilipokaribia ule mti kutazama, umezaa sana. Umezaa sana, lakini si machungwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mti mrefu sana, ulikuwa very healthy, very green, na umezaa. Na matunda yake yana afya nzuri sana, yani yana afya nzuri sana. Ni matunda makubwa vizuri. Lakini kutazama kwa umakini sikawa ni lime. Mimi nilifurahia, nilikaribia, nikiona mti wa mchungwa mkubwa, kwa sababu kuna kimo cha mchungwa hakiwezi kupita umbali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hakiwezi kukua kikubwa kama cha mti wa muembe. Hakiwezi kukua kikubwa kama cha mti gani? Mti gani mkubwa duniani?
Ule unajua? Mbuyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mti ule ulikuwa mrefu na mkubwa na green sana. Yaani umekuwa smart sana. Kwa ndoto zangu. Na ujue ninaombea watu wa Mungu muungano mmoja, imani moja.
Amen. Amen.
Bwana wabariki. Ni watu wa aina gani ninalea?
Amen. Yeah.
Unajua saa zingine tunajifichanga tuulize Mungu, ni mbwa mwitu ama ni watu?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mashetani ama ni watu? Ni wale wamejiingiza kisiri ama namna gani?
Hey.
Bwana akanijibu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaletewa mti ulikuwa mkubwa sana, ulitazamika kwa wingi na kwa ukubwa sana.
Ndio.
Mimi nikafikiri ni mti wa mchungwa.
Eh.
Nikafurahia, nikavutia.
Ndio.
Kwa sababu sijaona mti wa mchungwa una kimo kile.
Ndio.
Kufika karibu ulikuwa mti wa lime. Si unajua lime? Lime ni kama ndimu. Sijui unahitaji kwa Kiswahili? Lime. Mnajua lime? Inaitwa kwa Kiswahili? Ndimu tu. Eh? Limau. Inaitwa limau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Although watu wa Nairobi wajui Kiswahili. Unaitwa limau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Limau ni kama ndimu tu. Lakini kasoro kidogo si kali kama ndimu.
Kama ndimu.
Una katesti fulani.
Amen.
Sasa nikaonyeshwa ule mti umezaa limau nyingi na ziko kubwa na zina afya nzuri.
Aha. Yeah.
Sasa roho yangu ikavunjika. Kwa sababu vile nilifutia machungwa sio vile ningefutia limau.
Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa nimesimama juu, yani furaha yangu ilikuwa ni mkubwa, sijaona mchungwa mkubwa una matunda mazuri.
Amen.
Kasikia hii limau tena, sisi zote tutapeleka wapi?
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Juu hata ukipewa limau uende uwezi maliza kamoja unless uweke kwa maji.
Amen. Mhm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Itoe tu ka flavor kidogo, huwezi maliza moja. Bwana Yesu asifiwe. Roho yangu kasoro haikuvutia tena.
Amen.
Lakini ilipokuwa ikingandamika, Mungu akanionyesha kamuti kengine kafupi, size ya mchungwa sasa.
Eh. Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini matunda yake sijui tunaitanga haji. Siki kama tunaitanga matomoko. Ile tunachunanga kwa jirani huko. Inaitwaje? Inaitwa? Eh? Susu. Kuna tunda fulani hapo, acha niitafsiri tu ndio ujue jina lake. Amen.
Amen.
Linakaa ni kama lina miiba, lakini si miiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiila ina harufu ya ndizi, ni tamu sana. Na ni nyeupe ndani. Si tunaitanga tomoko Kikamba. Sijui Kiswahili ni tomoko tu. Tomoko tu. Oh, mimi nafikirianga ni Kikamba. Hiyo tomoko sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona mtu kiwango cha mchungwa. Kina yani umesaa, Umesaa tomoko hizo. Tena zilikuwa very healthy na sikuwa mingi sana. Nikachuna moja, nikafinya, nikasikia imeiva. Na mimi kikawaida huwa nazipenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kiasili wao wanasema ni dawa ya magonjwa mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujui hiyo kitu ni dawa sana. Ukinywa pressure iwezi panda, ukila masukari iwezi inuka, inaponya kansa, ina mambo mingi. Yani ni ka healthy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikasikia sauti inaniambia usijali na huu mti mkubwa, naona roho imeanguka. Tumekuletea ile unapenda. By the way naipenda. Nikachuna moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaamuka. Nilipoamuka nikawa na utafsiri, nilikuwa naombea nini kanisa?
Amen.
Nilikuwa naombea nini watu wa Mungu?
Amen.
Nilikuwa naombea nini umoja na muungano na mapatano katika jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaja nikaona majority ya kanisa, yani ni watu bitter, ni watu huwezi furahia, ni watu huwezi pendezwa na njia zao. Hata ingawa kwa umbo tunaona ni wokovu, hata ingawa kwa umbo tunaona wamebarikiwa, hata ingawa kwa umbo tunaona ni kana kwamba watu wa Mwenyezi Mungu, yani they are bitter, ni kama dimu tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni watu yani ni msaada wakati wa shida. Ni msaada tu, sijui nitasema namna gani.
Hey.
Yani hawana faida katika ulimwengu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
So sasa nikajua kwamba nina maombi zaidi ya kwamba niombe watu hao wote wawe wa faida kama ile tunda nilitoa kwa ule mti mdogo.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikashukuru Mungu, si ati ya kwamba sina faida kanisani, hata kama ni wachache, ninao wale wanafanana na kale katunda kazuri, lakini wengine ni kama hizo ndimu.
Hey. Hey. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio Bwana akanipa neno hili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba hubiria watu wangu, Uwaambie vile Paulo alihubiria kanisa la Kikorintho, kama wanataka kubarikiwa, kama wanataka kuishi na Bwana, kama wanataka kuongezeka, wanataka kumuona Bwana, tutende kila jambo katika Kristo kwa nia moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani jaribu wakati wowote unasikia kuna mkesha, hata kama unashindwangwa, afadhali ukuje kudosi kanisani. Yaani ukuje tu kulalanga tu, ukisikia Yesu akasema na unalala, akaanguka chini na unaamuka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua heri kupokea moja kuliko kukosa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu hatufanani, kuna watu usiku miili yao inakufa mapema, kwa sababu sisi wote tunakufanga usiku. Kama mjui tunakufanga. Every day we die. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vile watu wa Mwenyezi Mungu hawaelewi tunakufanga na tunafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa umelala hiyo akili inafanyanga kazi. Ukiwa unalala unajuanga kile unafanya. Unajuanga uko wapi, ni adui gani anakuzunguka. Unless ustuke. Hivyo ndivyo kifo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana anakukumbushanga kifo kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona baada ya kumwishia Bwana mchana, anakuonyesha mauti ya milele vile itapana. Bwana Yesu asifiwe. Anakupea masaa 12 umsafu, umtumikie, umuishie, umuinue. Anakuzika tena masaa 12 na anakufufua tena asubuhi. Hivyo ndio uelewe. Lakini watu wanaendelea kutenda dhambi. Hawajui kuna siku itafika, hawatakuwa kitu tena. Watakuwa bure kabisa. Kwa sababu wameisha lala mchangani. Ama mjawahi jua kulala ni kifo? Bwana Yesu asifiwe. Amuelewangi kulala ni kifo? Hamjuangi? Bwana Yesu asifiwe. Kulala ni kifo. Ukishalala akili inaenda, roho inaendea mwenyewe. Wewe unaisikianga ikipiga, hata ingawa iko ndani yako. Unalala unaisikianga. Nani akilala anasikianga roho yake inapiga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani akilala anajisikianga na amelala usiku? Wacha hii ya mchana ama ile ya sungura mjanja. Unajua kuna usingizi zingine ya sungura mjanja. Tunasema kulala kule kwa usiku. Ni nani akilala anajisikianga? Unless ustuliwe na kitu. Tunakuanga tumeondoka, tunakuanga tumevumbwa, tunakuanga tumeenda na hatuna nguvu tena. Hakuna mtu asiye na uwezo wa kushindwa, yaani na uhai aingie kwa kifo cha usingizi. Kila mmoja anashindwa, hata mchungaji, hata bishop. Usiku ukifika anashindwa, anaingia kwa ile mauti ya masaa yale. Bwana Yesu asifiwe. Anaonja mauti kila kuchao, kila kuchao. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa watu wanaonja mauti kila kuchao, hawana kumrudia Bwana. Yaani ni ishara na njia moja Bwana kukuonyesha vitu vyote ulivyo navyo, imani uliye nayo, roho uliye nayo, jinsi unavyojivuna, jinsi ulivyo ni bure kabisa.
Amen.
Vile huwezi kustahimili kuona usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo huwezi kustahili siku ya kuondoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi ikikuja, si hata president ataanza kulala tu. Itamshinda nguvu. Usingizi ikikuja, ni nani anaweza kustahimili? Bwana Yesu asifiwe. Hata driver asipojiangalia ataangusha nini?
Watu.
Bwana Yesu asifiwe. Usingizi ikija, hata mchungaji atafanya nini? Hiyo hainanga, yaani hainanga mfalme.
Amen.
Hainanga mtu anaishinda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kama magonjwa. Kuna vitu viwili duniani ninaviamini ya kwamba sina nguvu juu yake. Viwili tu.
Ndio.
Vingine vyote naweza rubani. Na ya tatu ni moja.
Ndio.
Naweza jaribu kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi, magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi na magonjwa. Wale wafalme wamenishinda mimi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Juu ukiwa na ugonjwa, hata kama wewe ni nani, hauna nguvu tena.
Amen.
Utatii.
Ndio.
Utalala. Hata kama hupendi kulala, utalala.
Ndio.
Wakikwambia ni Kenyatta, utaenda Kenyatta.
Ndio.
Wakikwambia ni kwenyu upewe mitishamba, utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mgonjwa hapo hakuna mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Haina mfalme. Haina ule anaweza kuishinda. Ile ni Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Usingizi nayo haina mtu wa masomo, haina ule hajasoma, haina daktari.
Aina nani, hata madaktari wa kupeana madawa, ulale ama usilale, iliwashinda.
Yeah. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ya tatu ile anaheshimu ni njaa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu ngapi?
Vitatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zingine zote tunaweza ng'ang'ana, tunaweza rubana, awe mchawi, iwe majini, devil worshipper, ufalme gani?
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo ako pamoja nami.
Amen. Yeah.
Lakini hizi mbili, Kristo akiwa pamoja nami, aliniumba nisitii jinsi ilivyo.
Amen. Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So magonjwa yakikupata, hautakuwa na nguvu tena, hautastahimili.
Yeah. Aha. Yeah.
Yaani utatenda vile mwili unakuonyesha ufanye. Hata ikikwambia lala chini, tutaona tu unalala hapa kwa floor.
Ndio. Utalala. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magonjwa yakikwambia kaisha kichwa hivi ndio unapata amani, utakaa hivi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo magonjwa ni mfalme asiyeshindwa.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usingizi ni mfalme asiyeshindwa na wote.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini Bwana anasemaje?
Yeah.
Katika mambo yote tupatane kwa nia moja.
Ndio. Moja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nia moja ni kutenda pamoja, ni kuwaza pamoja, kutembea pamoja, kuenenda kwa wito wa Mungu pamoja.
Ndio. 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 Pamoja. Amen.
Na ndio huwa ninajiuliza, tuna ibada za katikati.
Yeah. Ndio.
Unapata kuna watu hawakuji, si ya kwamba hawana nafasi, si ya kwamba wameshikika, si ya kwamba wameandikwa na muhindi.
Yeah. Aha. Ndio. Yeah. Yeah.
Wana uwezo, wana imani, wana nguvu ya kuingia, lakini hawafiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nia yao ni ipi?
Aha. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ninauliza kanisa, tuna ibada za katikati, tuko na mikesha mahali hapa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuko na mikutano ama miungano ya mikutano, lakini unapata wale wa kutii ni wale wale.
Yeah.
Kuna kikundi fulani sielewi, ndio kile kimejiingiza kwa siri ndani yetu, ni cha shetani ama ni cha nani kanisani?
Aha. Yeah. Oh. Aha. Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Paulo akasema aligundua ndani ya mkutano wake kulikuwa na sehemu ya Kefa, kulikuwa na sehemu ya Apolo, kulikuwa na sehemu ya nani?
Amen. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Ya Kristo.
Mhm.
Wale wanamwamini Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wale wakapoteza nia, ili hali nia ilikuwa iwe moja.
Yeah. Moja.
Katika waumini hao wote, katika viongozi wote, nia yetu iwe ni Kristo.
Hey. Ndio. Moja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikuja Tuesday ukuje ukijua ni Kristo.
Amen.
Ukikuja kwa mkesha ukije ukijua ni Kristo.
Ni Kristo. Amen.
Ukikuja Sunday kuja ukijua ni Kristo.
Ni Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukitoa sadaka zako na fungu zako na vitu vyako mbele ya Mwenyezi Mungu, yote ni nani?
Ndio. Yeah. Ni Kristo.
Ni Kristo.
Amen.
Tuondoe nia mbaya, tuondoe mawazo mabaya, tuondoe kujiongoza, tuondoe mafundisho yale siyo yetu, yani siyo ya Kristo ndani mwetu.
Amen. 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 Ndio.
Tuondoe kujua kwetu, tungoje Roho wa Bwana atusaidie.
Yeah. Ndio. Amen.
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 Fungua kitabu cha Warumi 15, kitabu cha Romans 15.
Amen. Amen.
Unafungua tu page hiyo iko hapo next, siende mbali, next tu.
Amen. Amen.
Yaani nyuma, nyuma yake. Injili iko nyuma ya Wakorintho, hiyo page iko tu nyuma. Tuko hapo. Utaona mlango wa 15. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma mstari wa 5 na wa 6. Na Roho wa Bwana atusaidie.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Look at the book of Romans 15, 5 and 6. It says, 5. The God of steadfastness and encouragement grant you today in such harmony with one another, in accord with Jesus Christ. 6. That together you may with one voice glorify the God, the Father of our Lord Jesus Christ. The Word of God.
Amen.
Amen.
Neno la Bwana linasema, Mungu atoaye saburi na faraja awajalie nyinyi roho ya umoja miongoni mwenu mnapomfuata Kristo Yesu.
Amen. Uh-huh. Yeah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atoaye saburi na faraja awajalie nyinyi roho ya umoja miongoni mwenu na mnapomfuata Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja mpate kumtukuza Mungu aliye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tunasoma mstari wa 5 na wa 6.
Amen.
Amen. Naona watu wanatafuta mstari wa 5 na wa 6 katika kitabu cha Warumi mlango wa 15.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wanatafuta ni kitabu cha Warumi ama Romans. Kitabu cha Warumi mlango wa 15 mstari wa 5 na wa 6. Neno linasema, Mungu atoaye saburi na faraja awajalie nyinyi roho ya umoja miongoni mwenu mnapomfuata Yesu Kristo. Amen. Ili kwa moyo mmoja mpate kumtukuza Mungu aliye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Hiki ni kitabu cha Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Pia Paulo, yani Paulo alihubiria jumuiya kubwa sana. Akatoka kwa Wakorintho akaenda kwa Warumi. Bwana Yesu asifiwe. Akieneza injili ya Bwana. Na akawahubiria tena injili ile alihubiria nani? Wakorintho. Injili ya imani, ya nia moja, ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Akawahubiria Warumi hao. Akawaambia ya kwamba Mungu atoaye saburi. Anayetoa saburi ni nini? Mungu atoaye saburi. Saburi ni nini? Ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Saburi ni maombi. Mungu atoaye maombi na faraja. Yaani faraja ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Baraka. Faraja ni ushindi, baraka vitu vizuri. Bwana, ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Unajua hii ni Kiswahili ya Tanzania ya ndani kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambia Mkenya Mungu atoaye saburi, hataelewa saburi. Yeye atafikiri saburi tu ni saburi tu ile ya maandiko na hivyo imefika hapo. Saburi ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unasikianga saburi ya Daudi. Saburi ya Daudi ni ya kwamba maombi ya nani? Ya Daudi. Jinsi alivyomkimbilia Bwana kwa maombi na akashinda. Ndio ameandika kitabu cha Zaburi, kitabu cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atoaye saburi, Mungu atoaye faraja. Faraja ni ushindi, faraja ni furaha, faraja ni baraka. Mungu atoaye vitu hivyo. Akaambia Warumi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Awajalie nyinyi roho ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakaombewa na Paulo. Maombi haya ninaomba dua kwa Mungu atoaye dua, Mungu aletaye faraja, Mungu aletaye ushindi, awajalie roho ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona roho ya umoja ni kutembea kwa safari moja. Tukisema tuende usiku tunaenda usiku. Tutembee mchana tunatembea mchana. Tubariki tunabariki sisi wote. Tutoe tunatoa sisi wote. Tulie tunalia sisi wote. Tunafurahia tunafurahi sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ndio utaona mmoja wetu amepatwa na roho ya machozi. Huenda amefiwa, huenda amefungukiwa, huenda ameshindwa, ako chini, amepigwa, ameteseka kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Utapata hawezi kupata mmoja wa kulia na yeye, kumpangusa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema unapompata mwenzako akilia, mpanguze machozi. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha muungano mmoja, kuhurumiana na umoja na upendo katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumekuwa ukipata mmoja analia, nyumba imefungwa, unasema anajionanga sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mmoja ameshindwa, anaonanga anajua sana. Wacha Mungu wake amsaidie sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yani wanakusurubisha tu mchana. Kama ule mwizi alisurubishwa na Yesu. Alijiona ni mwana wa Mungu. Ajisaidie na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wa Mwenyezi Mungu hawana umoja. Mimi ninahubiri umoja. Ninahubiri kitu inaitwa neema. Nahubiri kitu ya kutembea pamoja kama Wakristo. Taweza kuwa tutoshani kimwili, kiakili, amen, kihekima, kiimani. Lakini jambo ni moja. Kutii hakuna hekima, kutii hakuna ule hana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna msomi na hakuna ule hana si msomi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo kutii ni kutimiza jinsi sheria inasema. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee wote kwa hiyo njia. Kwa sababu nimechunguza nikaona kanisa zinafarakanishwa, zinamalizwa nguvu, hasiendelei vizuri kwa sababu ya muungano ule hauendi pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji anafurahia. Kama leo nimeona dada Jeni amefurahia sana kwa ofisi. Nafikiri maombi yangu imemsaidia. Ile nimekuwa nikiomba. Ama maombi yake Mungu ameisikia. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona leo anafurahia. Mchungaji, leo kikundi changu kimefanya vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kimekuwa kikionekana duni, lakini leo kimevunja record. Hakuna kikundi kingine kimefanya vizuri kama kikundi cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Amejivunia sana kwa ofisi. Jeni akainua mikono akaambia Mungu ni asante. Umeniondolea aibu, umebariki watu wangu, umewarudisha kwa umoja. Naomba nawaambie ukweli, naomba wafungulie milango, naomba wabariki kwa kutii na kutenda kwao. Bwana Yesu asifiwe. So ni jambo la furaha. Yaani kiongozi akiona watu wake wanatii pamoja, wanatembea kwa njia moja, wanahurumiana, wanapatana, wanapendana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nikamuuliza wamefanya vizuri namna gani? Kwani unajuaje vingine vinafanyanga aje? Hebu lete. Akanionyesha. Nikajua kwa sababu yeye huandika kila matendo ya kila kikundi, anajuanga vile zinafanya. Bwana Yesu asifiwe. So nikamwambia yenyewe hapo leo mmefunja, kama kuna kikombe mmepokezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kikundi chenyu kimepokezwa. Kama kuna baraka mumezibeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kweli ameniambia na sing'ang'ani. Leo hata hawajanikasirisha. Saa zingine waitishanga wananikasirisha, wanajificha, wananiangalia vibaya, lakini leo sijakasirishwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Imagine nawaita tu wanakuja, mtu jinsi alivyo, wametenda kwa umoja na kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu nina jambo hata mimi la kukushukuru, kwa sababu kuna mahali umoja umetembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni lini utatembea kwa umoja na kiongozi wako? Bwana Yesu asifiwe. Ni lini utatembea na huyo Kefa wako? Utatembea na Apolo wako? Mkikutana ni kurumbana, ni kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mmoja anataka kuwa kiongozi wa mwenzio. Na kiongozi ni mmoja. Hata Yesu alisema kiongozi ni mmoja. Amen. Yeye akiwa kiongozi wa kanisa na viongozi wengine wa duniani hawawezi kuwa wawili mahali pamoja. So ni lazima ufunje pembe zako ndio kikundi chako kibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa aliye chini ameona uzuri, ameona wema, mimi ni nani nizuilie baraka za watu wangu? Bwana Yesu asifiwe. Si sasa hivyo sasa ndio unasikia sasa zinaenda stage by stage. Watu wale ni lazima wabarikiwe. Hata mchawi ainuke apinge, anafanya kazi bure. Hata kiongozi wa zoni nyingine asikie vibaya, anafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata aronge anaronga group yake. Tumerudisha back to the Bwana Yesu asifiwe. Tumerudisha back to the center. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema si utende wema uonekane. Sasa mimi nitakusifu ukifanya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sitakusifu ukifanya mazuri. So ndio Paulo akaambia watu, akarudia maneno haya, Mungu atoaye saburi na faraja. Amen. In fact pale aliongeza nguvu. Mungu abarikiaye watu wake. Mungu asikiaye maombi ya watu wake. Mungu abarikiaye watu wake. Awajalie nyinyi roho ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alienda kwa Warumi, akaona wana umoja. Hata mpaka walio Warumi wana umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ilifurahisha Paulo ni kutoka kwa Wakorintho kuenda kwa Warumi. Aliona kanisa mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho hawa walikuwa wa Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Wakorintho walikuwa watu wa miparagano, watu wa kushindana kiimani, watu wa kufanya jinsi wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoenda kwa Warumi alipata watu wana muungano moja. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaenda kwa njia moja. Watu wanaenda ushirika moja. Hata kama hawana roho ndani yake, hata kama walikuwa watu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo aliona watu waliye na umoja. Amen. Akaangalia akaona watu hao wakisema tuende jumuiya, wote wanaenda jumuiya. Bwana Yesu asifiwe.
Wakisema tuende kanisani, wote wanaenda kanisani. Wakisema ni saa 3, wote wanafika saa 3. Wakisema tutoe, wote wanatoa wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati mmoja nilikuwa Mromi. Amen. Ama nilizaliwa katika ukoo ya Waromi, yaani Wakatoliki. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ninakuwa ama ninakulia katika kanisa la Kipentekoste. Naweza kutofautisha mambo haya mawili. Ndio katika Upentekoste tunaona Roho wa Mungu. Tunatembea ndani ya neema ya Mwenyezi Mungu. Katika Uromi hakuna neema ya Roho, hakuna Roho pale. Bwana Yesu asifiwe. Mvinyo kidogo, maisha iendelee. Lipisha kisasi, maisha iendelee. Cheza na Mromi ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa mganga usiku, kanisa tutubu kwa Father. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo na kutii kwa Waromi. Bwana Yesu asifiwe. Father akisema wote wafunge kitambaa, watafunga. Bwana Yesu asifiwe. Father akisema iandikwe W what? CW CWC CWA. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ataweka PWA. Wote wataweka CWA. Na ikiwa ni ya blue, yote itakuwa ya blue. Hakuna mtu kuleta hii blue, mwingine alete sijui sky blue, mwingine sijui alete ile inaitwa aje? Royal blue. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mwingine alete ingine inaitwa dark blue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ambia Wapentekote, nataka mvae nguo ya kanisa ya white. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuwe na nguo ya kanisa ya white. Bwana Yesu asifiwe. Si unajioneanga? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja hiyo siku ya kanisa, amenunua nguo ya 6,000, amenunua nguo ya 5,000, amenunua nguo ya 3,000. Mimi najua mambo na material. Huwezi nidanganya. Yaani anakuja kamejikwatua. Lakini wacha nikwambie nguo ya kanisa hana. Na waonanga tu na hii macho yangu. Naambia tu Mungu saidia wa Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mioyo yao ilikuwa migumu tu. Na hata sasa inaendelea kuwa migumu. Wakati tunatangaza nunua nguo ya kanisa, ikiwa ni harusi ya mwezio, kama sasa niko na harusi inaweza ni cost around 20,000. Nasimamia Saturday, 22nd, ni Saturday. Bwana Yesu asifiwe. Ni Saturday. Amen. Sasa nitajikwatua yangu yote na siku ya Bwana ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Niwe sina nguo ya kanisa. Niwe siwezi jikwatua mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo inaonyesha nini? Haina umoja, haina muungano na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa jumuiya ya Wakatoliki, wale wameokoka, wasichana, wazee, matajiri na maskini, ikiwa sheria tufunike kichwa, wamefunika. Lakini hapa unataka kutuonyesha urembo yako, tulikuwa zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mnaringa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa sheria si dhambi ndio, lakini sheria kuja umefunika kichwa chako, stiri mwili wako, wewe unakuja vile unataka. Tukisema ni green, unapima green yako tofauti, si unaziona? Mimi nishazoea. Tukisema ni green ya ndengu, wewe unaenda unanunua green ya nyasi. Unajua green ya ndengu na ya nyasi ni vitu mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Watu wa Mwenyezi Mungu hawana, yani hawana ule umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na utapata ni mtu mmoja aliingiza hiyo dhambi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akashawishi wengine, tusisone hiyo, mimi naonanga siipendi na ni mbaya. Shoneni hii ya nyasi. Na sisi tulisema ya ndengu. Akaangusha watu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakafuata Apolo. Watu wakafuata Kefa. Watu wakafuata nani? Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Wakasahau na Kristo aliye ndiye kama yani aliye mchungaji wao. Kwa sababu mchungaji ni zaidi ya nani? Ni pamoja na nani? Na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So jambo hili ukiliangalia hata kwa matendo kanisani hatuendangi sawa. Tunapigana, tunafanya na werefu, tunafanya na masomo. Mchungaji hajasoma, ulimi yake ni zito. Unafikiria sijuangi ulimi yangu ni zito?
Nikiongea Kizungu, unafikirianga mimi sijui? Hii miaka yote nimekaa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimelelewa KU, Kenyatta University, 7 years. Hata kama sikuenda shule, si ningejua Kizungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka kuniambia nini? Kizungu gani hiyo unaniletea hapa? Unataka niwaambie kama Ng'ang'a? Bwana Yesu asifiwe. Yastahili kujua ya kwamba muungano moja, imani moja, njia moja. Tukisema tunaenda side hii, sote tunaelekea side hiyo. Si moja kusema hiyo side inakuanga na miiba sana. Nani amekuuliza? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona mambo kama hayo. Watu wanabishana kanisani kwa vitu vyenye havina maana. Badala yake ni kufuata sheria na sauti moja. Amen. That is why Biblia inasema walimu ni wengi. Ni wengi sana, lakini kuhani ni mmoja. Twaweza kuwa hapa tuko walimu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini makuhani ni mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ukiwa hapo utasikiza sauti ya kuhani ama ya mwalimu? Bwana Yesu asifiwe. So tujifundishe kuwa na muungano mmoja. Hapo ndipo kanisa linaanzia. Hapo ndipo kanisa linainukia. Hapo ndipo kanisa linabarikiwa. Kanisa linatembea kwa umoja. Si tukija Sunday ya kwanza tunafaa kuja na nguo za white na vitambaa vya white. Wewe unakuja na nguo ya black. Opposite ya white ni black. Lakini unaonaga watu hapa wako na black. Twende kwa Yesu nini? Sasa hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Na mnajua tu vizuri. Yaani watu hawana umoja. Tunaenda kwa Yesu ndio. Yaani umekuja tu kabisa ukiwa opposition. Unajua hata opposition leader alienda. Aliondoka. Sasa wewe una opposition nani hapa? Na bado hatujapata mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunaangalia ni nani ataingia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa dunia, taifa limepoteza opposition, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumepanga, yani imani moja ni kutembea pamoja. Ukiambia mzee wa kanisa, hata kama jua iko aje, vaa koti. Anavaa siku mbili, ya tatu anafanya nini? Si unaona hata leo amefanya nini? Anavaa shati. Bwana Yesu asifiwe. Na vile unajua mwili wake ni ameslim, ako slim possible. Ako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Atatofautishwa na vijana wa kanisa? Wasichana watamtofautisha na vijana wa kanisa? Atakuja siku moja aniambie, msichana wako amenikosea heshima. Bwana Yesu asifiwe. Si akisema hajaoa atakubalika? Bwana Yesu asifiwe. Akisema hana mke, si tutakubali? Sio wewe, wale wageni wanakuja. Wale hawamjui. Bwana Yesu asifiwe. Waone humble and handsome boy. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa hana koti. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu ataenda akiimba, "Haleluya, nimeona mume wangu." Na kumbe mtu ako na mume na watoto wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. So vitu hivi vina mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia Injili inasema tuende kwa muungano mmoja, ni vitu kama hivi. Mzee wa kanisa hafai kuingia kanisani bila tai na bila koti. Bwana Yesu asifiwe. Mzee wa kanisa hafai kuingia bila koti na bila tai. Na ndio unaona Baba Mweni namheshimu sana. Nitaanza kupeana mapresent. Na wa pili ni Dulia. Bwana Yesu asifiwe. Na Roba hapo. Amen. Msiogi saa zingine anaangushwa na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hata leo wana maji. Bwana Karanja. Si unaona vile wanaangushana? Walisemana. Tuvae hivyo. Sisi ni vijana. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika kwa Yesu mambo inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni sheria na tusipoendanisha nazo hatutakuwa na umoja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mwanaume anayejiheshimu ni mwanaume wa kanisa. Anafaa kutembea na koti kanisa. Hiyo ndiyo vazi la kiheshima la mwanaume. Ama avae nguo mzuri, yani anatembea vizuri kanisani, aheshimike. Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha nini? Cha mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutawapea heshima namna gani?
Tutawaheshimu namna gani ikiwa sisi tunakuja hapa tumevaa suti na nyinyi hamvai suti? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hamkai wanaume, mnakaa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumekaa kama wamama. Bwana Yesu asifiwe. So inastahili mtu kujua position yake kanisani. Unastahili kujielewa kama kiongozi. Kiongozi unafaa kustiri mwili namna gani? Kiongozi unafaa kufanana namna gani? Kwa sababu kwa imani yako ya uongozi, hapo ndio wengi watazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiwa na assistant mzee kanisa, atavaa koti? Bwana Yesu asifiwe. Atavaa koti? Tukiwa na assistant pastor wa youth, atavaa koti? Sasa tuseme pastor wa youth na youth mwenyewe, utatofautisha youth ni nani na pastor ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje? Bwana Yesu asifiwe. So hii ni vitu, yani najaribu kugusia mambo yale yanafanya kanisa kukaa na umoja na katika imani moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kiongozi ni lazima ukae kiongozi. Hata Musa alipewa nini? Fimbo ya kumtofautisha na akina Aroni na watu wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima na wewe usije unavaa tunguo twingine, tunakaa hivi stoic, tunakaa hivi twa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mama ni lazima unavaa nguo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ama mnawaonanga aje? Amen. Huu ndio muungano mmoja unaanzianga hapo chini, kwa mavazi, kwa mienendo, kwa usemi, kwa ukarimu. Yaani mambo kama yale ni lazima yachangie ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uangalie kiongozi huyu, yeye huvaa nguo namna gani. Tena usikae kashushu hapa, sisi bado shushu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukae watu wazuri, watu wa Yesu. Hata tukitembea hivi tumejiheshimu. Yaani muungano mmoja ndio ule anakuja nyuma yako, haone taa yako na akufuate wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kando na hiyo, Sasa wataniambiaje? Mimi si kutembelea viatu mrefu badala ya waanze kufanya exercise. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maana yake? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yaani uko juu. Eh? Uko juu kuliko wengi. Uko na power. Bwana Yesu asifiwe. Haivaliwangi tu ovyo ovyo, ina meaning yake. Bwana Yesu asifiwe. Si kuanzanga kusema sijui, si ujifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Si ujifundishe. Uanze kuvaa wenji. Amen. Uendelee. Si kuanza kusema oh my height, nani alisema your height? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Jipime ujue unatoshea wapi. Hata wale wako chini yako wakuangalie, sio kukuonanga hapo na ma-t-shirt kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Si itakaa kanisa ya wanyang'anyi na wakora maskini, na sisi sio maskini. Bwana Yesu asifiwe. Ule muungano Paulo anasema ni muungano wa mambo kama haya, hata mavazi, kutenda mema, kuongea, yani hata kukula ukiwa na watoto, kula na heshima. Au si kuchukua tu yote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukichukua yote watoto watakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii maneno ninaongea ndio inajenga umuhimu wa jumuiya. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa kiongozi ule unatishia wengi. Watu wanasema kama uokovu ni huo, wacha ikae. Kwa ulafi namba 1, kwa vita namba 1, kukaa vibaya, kuvaa vibaya namba 1, kukaa shaki namba 1, kuchelewa kanisani namba 1, kutotoa matoleo ya kanisa namba 1, hata kuchelewa namba, kukosa kukuja kesha wewe ni namba. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakikuangalia hivi wanashindwa, huyu Yesu anaabudu wangu haji. Kiongozi ni lazima awe kielelezo. Yaani unafika kwa masaa, unaonyesha imani, unakuja ukiwa smart. Kama Tuesday ukikuja hapa utashangaa wameenda kuuza nyanya ama wamekuja kanisani. Mtu anakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Nani alisema kuna tofauti ya Sunday na Tuesday? Si ukuja umechapilia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata wanasahau tunafunganga vitambaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja hapa utajionea maneno.
Na nafikiri ndio maana huku umekuja, niwarekebishe ndio huku wasiharibu imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inastahili wakati wowote kaa pamoja na Kristo. Kristo anapenda usafi. Kristo anapenda utakatifu. Kristo anapenda utukufu. Wewe unamshushia utukufu kwa nini? Unakuja kanisani ukikaa ni kama unatoka kulima. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu ametoka shambani na mwenye anaenda kanisa wanafanana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapenda utukufu. Yaani watu wakikuona hivi wamtukuze Bwana. Ila kanisa inaendanga wamama wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Ile kanisa wamama wa pale, ile kanisa ya matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa tunaomba utajiri, lakini tunatukuza Mungu kwa njia kubwa. Si kukuja tu unakaa mparo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa tu mparo. Yaani ni lazima ukuwe neat. Ulimwengu wa rohoni na ulimwengu wa kawaida. Kuna watu hata uongee nao, hata uwaongeleshe, watajifunza saa hiyo, lakini kesho warudie safari yao ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wakwambie kweli mchungaji, nimesikia. Uone kweli amesikia. Uende uinue mikono, Bwana ni asante. Ni hiyo roho imevunjika, lakini kesho yake hiyo roho inakukondolea tu macho hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni muungano mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kushinda ukiambiwa na kiongozi wako, wacha hili. Bwana Yesu asifiwe. Rudia jambo hili, tenda jambo hili. Hiyo ni ungwana. Wewe waweza penda mtoto wako, ushinde ukimwambia sitaki kukuona ukilala hapo chini, na analala tu baada ya kumwambia, utamfanya nini? Si utanyorosha yeye? Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini mnanichokesha mimi? Mbona mnanichokesha mchungaji wenu? Nakwambia fuata njia hii. Unaniambia sawa mchungaji, tuko pamoja. Saa ikifika na kuonea zaidi ile. Bwana Yesu asifiwe. Ama nakuona nyuma yangu. Sasa unanidanganya nini? Si uniambie tu mimi sipendi na mimi sitaki. Na mimi sikubali kukua hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuunde umoja na jumuiya ya imani moja. Na tuende kwa njia moja kwa nani? Kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakubali kujirudi katika mambo yote, katika upendo, katika huruma, katika kusameana na kutembea safari moja katika imani moja, kwa sababu hilo lampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari huo wa 6 Bwana akasema ya kwamba ili kwa moyo mmoja mpate kumtukuza Mungu aliye Baba wa mbinguni wetu Yesu Kristo. Amen. Ili kwa moyo mwema ama kwa moyo mmoja, yaani kwa moyo mmoja, kwa mambo hayo yote nimezungumza, tumtukuze nani? Kristo Yesu, Baba yetu aliye juu mbinguni. Hatutendi kwa sababu yangu, hatutendi tutukuze jina ya kanisa, hatutendi tutukuze sijui nani kanisani. Tunatenda tutukuze jina moja ya nani? Bwana wetu Kristo Yesu. Amen. Kwa hivyo katika kila jambo jiangalie sana. Fungua twende pale mbele kitabu cha Wakorintho, mbele tu. Amen. Mlango wa 3, mbele tu kidogo, mlango wa 3. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3. Amen. Mstari wa 10 mpaka wa 25. Mstari wa 10 hadi wa 25. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Amen. Let's look at the book of 1 Corinthians chapter 3 verse 10 to 23. You see, yes, according to the grace of God given to me, like a skilled master builder, I laid a foundation, and another man is building upon it. Let each man take care how he builds upon it. 11. For no other foundation can anyone lay that which is laid, which is Jesus Christ. 12. Now if anyone builds in the foundation with gold and silver, precious stones, wood, hay, straw. 13. Each man's work will become manifest, for the day will disclose it, because it will be revealed with fire, and the fire will test what sort of work each one has done. 14. If the work which any man has built on the foundation survives, he will receive a reward. 15. If any man's work is burned up, he will suffer loss, God himself will be they baptized through fire. 16. Do you not know what you are God's temple, and what God's Spirit dwells in you? 17. If anyone destroys God's temple, God will destroy him. For God's temple is holy, and that temple you are. 18. Let no one deceive himself. If anyone amongst you
Fika hapo.
that he is wise, first let him become a fool, that he may become wise.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome pamoja kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa 10. Kina maneno mazito. Bwana Yesu asifiwe. Ile inajumuisha mambo hayo yote tumeyanena. Mstari wa 10 unasema, kwa neema Mungu aliyonipa niliweka msingi kama mjenzi mstadi, na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mmoja inampasa hawe mwangalifu jinsi anavyojenga. Amen. Kwa maana hakuna mtu yeyote hawezaye kuweka msingi mwingine wowote isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, ambao ni Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema Mungu aliyenipa niliweka msingi. Amen. Ule msingi anaongelea ni msingi wa aina gani? Kwa neema ile Mungu aliyenipa. Sisi wote tumepewa neema tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupata mmoja amepewa neema ya uimbaji, mwingine neema ya uinjilisti, neema ya kupiga makofi, neema ya kuruka sana kanisani, neema ya sauti kubwa, neema ya kufika mapema. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya vitu vizuri, ukapewa fedha mingi na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akanyimwa, wewe ukapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ule amenyimwa akapewa nguvu ya kuruka sana kanisani. Kila mmoja ana neema. Usiseme hukupewa neema yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio nataka ushike vizuri. Kwa neema Mungu aliyenipa, ni neema gani uliyepewa? Ni ya utajiri, ni ya umaskini, ni ya kuimba kanisani, kufika mapema, kutoa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kutia wengine moyo, ya hekima, ya maarifa, ya kuongoza, ama ni neema ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema uliyepewa na Mwenyezi Mungu, Mungu ndiye aliyeijenga. Yaani ilijengwa kwa msingi wa Bwana. Alipokupea alijenga kwa msingi wa Bwana. Lakini kila mmoja inampasa hawe mwangalifu jinsi alivyoujenga. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe mwangalifu kwa jinsi ulivyojenga. Kwa sababu gani? Tunaona pale mwingine anajenga juu yake, lakini kila mmoja inampasa awe mwangalifu. Kwa sababu juu ya msingi aliyekupea Bwana na akaujenga, yaani aliyeujenga na akauthibitisha, waweza kuwa ni wa baraka. Yaani wewe ni muumini mzuri, Mkristo usiye na dosari kanisani. Yaani umepewa neema. Unajua hatupewi ya kutoshana. Maybe unahubiri jinsi ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Una neema ya uimbaji, una neema ya praise and worship, si kupiga piga makelele tu. Bwana Yesu asifiwe. Una neema. Biblia inasema alipoijenga kwa msingi wake, ni kipi kingine kilikuja kujenga juu? Kwa sababu Bwana alikupea na akaijenga kwa msingi wake. Ukangoja kiburi kikakuja, kikajenga hiyo neema juu ya kiburi chako. Yaani majivuno msingi wako wa neema ukajengwa juu ya majivuno. Na ndio unaona hiyo neema hauitimizi jinsi Mwenyezi Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulipewa ukiwa umejengwa kwa msingi wa Kristo, utimize kwa njia ya Kikristo, utimize kwa sauti ya Mwenyezi Mungu, utimize vile neno linasema. Lakini wewe mambo yako ikajenga hiyo neema. Kuna watu wanatumikia Mungu kwa neema ya kiburi, kwa neema ya majivuno, kwa neema ya kutotaka. Yaani wanafanya vile wanataka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema imejengwa juu ya kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Bwana alijenga, anasema vizuri, neema akaijenga kwa msingi wake na akakupea wewe. Lakini wewe ulipoipokea hiyo neema ukaibadilisha, ukaijenga juu ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatuwezi kukuona kanisani kama hujaenda kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana hatuwezi kuona neema yako ikitenda kazi nyumbani mwa Bwana kwa kazi ya Mungu kwa sababu ya ndoa yako. Hiyo neema ukaijenga juu ya ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi ninasema? Bwana Yesu asifiwe. Ama ni Biblia yangu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mmoja inampaswa hawe mwangalifu jinsi alivyojenga. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyookoka, jinsi ulivyompenda Bwana, jinsi ulivyomtambua Bwana, hivyo ndivyo ulivyo hata siku hii ya leo. Hiyo ndiyo swali. Ama wokovu wako uliujenga juu ya kiburi chako? Wokovu wako uliujenga juu ya ndoa yako? Wokovu wako uliujenga juu ya kazi yako? Wokovu wako uliujenga juu ya rafiki yako? Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyomjua Bwana, jinsi ulivyookoka, hivyo ndivyo ulivyo mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wako, yaani neema hiyo, imani yako umeijenga kwa msingi gani? Msingi wa masomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa usubabu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ama msingi gani? Ni msingi wa Kristo. Kwa sababu wokovu haubadiliki. Hata ukuwe na digrii 7 kama mwenda wazimu mwingine ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenda wazimu iko na digrii 7 na ni mwenda wazimu, just imagine. Mwenda wazimu na amesoma, ako na digrii 7 za university. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mwenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wako umeujenga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Ukristo wako umeujenga wapi? Kwa sababu Kristo hapendi mtu ule Ukristo wake anaubadilishia kwa nia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hapendi Ukristo ukibadilishwa ama ukijengwa juu ya mwamba mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hebu jiangalie Ukristo huo wako, hiyo neema yako ya wokovu, kibali Mungu alikupea umtumikie, yaani Ukristo wako umeujenga juu ya nini? Kile kinakuzuilianga kutimiza haki ya Mwenyezi Mungu ni ndoa, ni kazi, ni watoto, ni dunia hii, anasa zake, ni mama yako, ama ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Inakupasa kuwa mwangalifu. Hivyo ndio neno linasema. Ya kupasa uwe mwangalifu sana. Amen. Jinsi ulivyojenga neema yako, ama vile Kristo alijenga ndani yako, kama hivyo ndivyo ilivyo. Kwa maana hakuna mtu yeyote awezaye kuweka msingi mwingine wowote isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, ambao ni Yesu Kristo. Imekanushwa. Hakuna jambo lingine lolote linafaa kukuja juu ya neema ile Bwana alikupea. Iwe ni kazi umeipata, iwe ni mume au mke umempata, iwe ni mtoto umemzaa, uwe ni anasa ya dunia hii, iwe ni kazi yako, ama ni vitu vya dhamana vya namna gani kwa macho yako, haifai kuwa msingi mwingine wowote. Amen. Yafaa kuwa msingi, yani imani yako ijengwa kwa msingi wa Kristo. Tii jinsi neno linasema, fuata vile Kristo anakuambia, timiza matendo ya Kristo, wache ujanja wako na akili zako. Amen. Mstari wa 12. Kwa mtu yeyote akijenga juu ya msingi huu kwa kutumia dhahabu, fedha, vito vya thamani, miti, majani au nyasi, kazi yake itaonekana ilivyo, kwa kuwa siku ile itadhihirishwa kwa moto, nao moto utapima ubora wa kazi ya kila mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike maneno haya. Huenda leo yatakuokoa, huenda leo yatakufungua, leo yatakujenga, yatakuunganisha na Bwana, na utaona kuwa Mungu akiwa mwema. Kazi yako itaonekana ilivyo, kwa kuwa siku ile itadhihirishwa kwa moto, nao moto utapima ubora wa kila kazi ya kila kazi ya kila mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati hili neno linasema ubora wa neema yako, amen, utapimwa kwa moto, jinsi ulivyoujenga. Bwana Yesu asifiwe. Moto ni wakati wa majaribu, moto ni wakati wa shida. Kwa hivyo hakuna ule ameshinda. Ninarudia, hakuna ule ameshinda. Waweza kuwa leo huu mshindi, lakini kesho utakuwa mshindwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ama leo umeshindwa na kesho utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kuna wakati umedhihirishwa. Ni vile saa hii wakati wako ni wa kuvuna, wakati wako ni wa kubarikiwa, wakati wako ni kujenga majumba makubwa, kununua magari makubwa, ni wakati wa kuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba jinsi unavyompima Roho wa Mungu, jinsi unavyopima kazi ya Mwenyezi Mungu, jinsi unavyojitoshanisha ndani na ile kazi Bwana amekupea, jinsi unavyojitoshanisha na wale watoto amekupea, jinsi unajitoshanisha na ule mume amekupea na vitu vya dunia hii. Kuna wakati wa kupimwa, na Biblia inasema tutapimwa kwa moto, na chochote kile hupitishwa kwa moto huwa kinateketezwa. Biblia inasema kile kitabaki ndicho kitaleta nini? Thawabu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama hii Kiswahili inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu uko navyo vyote, baraka uko nazo zote, masomo uko nayo yote, fedha nyingi uko nazo zote, umepewa tu na Mungu kwa muda. Kuna wakati yeye amedhihirisha ya kwamba atapitisha, hatatuma moto kwako, upende usipende, na moto ndio utastahimilisha. Wewe ni wa Kefa, wewe ni wa Apolo, wewe ni wa Paulo, ama wewe ni wa nani? Ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingi ule moto ukiachiliwa, ukiwa mgonjwa utakufa tu, ama utabaki mtu wa kuchekelewa. Bwana Yesu asifiwe. Umelemazwa na magonjwa, utakubakisha tu kitu watu wanauliza na huyu ana Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati moto utaachiliwa kwako, wakati wa shida, hapo ndio tutajua wewe ulikuwa wa dhahabu, wewe ni wa nyasi, wewe ni wa udongo, wewe ni wa miti, ama wewe ni wa chuma. Bwana Yesu asifiwe. Moto ukiashia nyasi na uashie chuma, Bwana Yesu asifiwe, ni nini kitaisha? Moto ukiashwa kwa miti, kwa muti, hata kama ni sehemu kubwa namna gani, na uoshwe na dhahabu, Bwana Yesu asifiwe, nini itabaki? Si ni dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kistemu kitaungua hata kitoa makaa ya kuunguanga baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia inakuonyesha haijalishi wewe ni chombo cha namna gani, haijalishi wewe umepewa neema ya namna gani, neema yako itathibitishwa wakati moto utaachiliwa kwako. Huenda utafungwa korokoroni, ndio moto yako. Huenda ni njaa itakuletwa kwako, ndio moto yako. Huenda ni magonjwa, lakini yakija hiyo siku ya mateso, hiyo siku ya moto, utastahimili namna gani? Kuna wengine watasema hii mpaka niende kwa mganga. Wengine watasema hii napanda climax ni kunywa madawa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watasema namna gani? Nitaenda kwa kaburi ya babu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jinsi utastahimili na jina la Kristo itadhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. So haifai kujenga imani yako juu ya msingi mwingine wowote. Vitu vyote vimekuja vikatupata na Kristo, havifai kunyang'anya Kristo nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kuwa mke asikunyang'anye kumuishia Mungu. Yaweza kuwa mume asikunyang'anye kumuishia Mungu. Yaweza kuwa kazi kama hii ya karanja ya mikate. Bwana Yesu asifiwe. Isimunyang'anye kumuishia Bwana, kwa sababu naona inamunyang'anya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jinsi vitu vilikuja vikakupata ukiwa na Mungu wako, vikakupata ukiwa umepanda imani yako. Simamisha imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Usikubali jambo lolote. Ninarudia, Biblia inasema hata iwe ni ukoo wenu, hata iwe ni jambo gani, hata kama inakufurahisha namna gani, kuanzia leo usikubali lolote likutenganishe na Bwana. Kaa ukijua kuna wakati wa kupimwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kupimwa katika kila chombo, katika kila kiungo, ya kwamba kina nguvu, kimejipanda, kimejithibitisha kwa mpango wa Mungu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Utatingizwa. Kama ni ndoa itatingizwa, tuone ukienda tu kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoa iitwe ndoa iliyoisha.
Bwana Yesu asifiwe. Si tumeona wengi walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona wengi walishindwa kwa sababu gani? Yaani huenda waliaminia ndoa kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujua kunaye Kristo wa kupanda ndoa, wakafikiri wao watapanda Kristo juu ya ndoa. Mzee akisema tuendi kanisani, tunaenda sijui wapi, kwa miwa, wanaenda kuangalia miwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna kitu baya kama mzee kukwambia leo anakupeleka out. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia ni out na kuambia hata akupeleka kwa shamba ya miwa, utakubali tu. Waangaliange miwa na uwezi hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia atakupeleka out na kuambia utaoga haraka. Amen. Hata akupeleke wapi utaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu wamejitenganisha na Bwana kwa sababu ya waume wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya watoto waliyepewa, kwa sababu ya baraka za kazi walizo nazo, wakafunguza Mungu kwa baraka zao, kwa imani yao, wakaweka Mungu juu ya baraka zao. Umeona hilo? Uliweka Mungu wapi? Si unaona wewe umeweka Mungu wapi? Kwa mume wako, kwa fedha. Kuna mtu saa hii tu account iseme tu received, confirmed message, atatoka akatoe pesa, hata kama ni shilingi 20, yani confirmed. Bwana Yesu asifiwe. Haone tu akiwa tu kanisani tititi confirmed message. Mtu alikuwa anataka kujaribu ajue hiyo jina ni ya nani, utaona anaenda nje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu walipanda msingi wao ndani ya fedha. Hafai kuona pesa, atakimbia. Hata mwingine ataenda bank na si pesa ya bank. Bwana Yesu asifiwe. Akifikiria maybe 20, aone zile 00 za cents. Afikiri ni 20,000, aende bank. Amwambie mama hii ni 20K, ni 20 shillings. Bwana Yesu asifiwe. So umejenga msingi wako na Kristo namna gani? Ukiwa hapa unawezaje? Yaani kuna watu hata wakiwa kanisani unaona tu boyfriend anamwandikia message anatoka kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ako tu kanisani anaona tu message. Sijui ati mpoa, ati babes, sijui eti nani. Uko wapi? Saa hiyo ibada anasahau. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine tu mzee alikuwa safari, amwambie tu nimefika, kifunguo iko wapi? Akili isharuka kwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Na si hata anaolewa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama ako na 40 years kwa ndoa. Mzee ametoka kazi, kifunguo ya nyumba iko wapi? Badala ya mwambie iko kwa jirani, ama inua ile kamawe hapo. Ndio huyo ashafyetuka. Bwana Yesu asifiwe. Ashafyetua kanisa, hautamuona kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. So mambo hayo ndiyo unaulizwa. Injili yako ama imani yako umeijenga kwa msingi gani? Umeijenga kwa mambo gani? Kwa sababu Kristo kwanza, mengine yafanye nini? Yafuate. Mimi nahubiri tu. Kumbuka kuna wakati wa moto ule utakayedhihirisha kila imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliona kakripu kengine. Mzee kanisa, pastor, waumini. Watu fulani wakajifanya majambazi. Sijui kama ushakaona. Wakajifanya majambazi. Wapime imani ya watu, especially ya viongozi na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nia yao wapime imani ya mchungaji wao na viongozi wao. Wanakuanga na imani ya aina gani? Wakaenda wakavaa mabuibui na wakakuja na mabuduki, wamevaa maski kwa uso. Wakasimamisha hiyo ibada. Wakasema atakaye kana Kristo ataishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ule atakana, atakaye mkana Kristo ataishi. Na ule atakiri Kristo atafanya nini? Hiyo klipu niliiangalia mpaka nikaambia Mungu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Waumini wote walikana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wao, dikoni wa kanisa, akakana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mmoja, kwa sababu hata hapa tuko na namba moja ya nani? Mbegu ya Mungu ikaukangi. Na ndio tunang'ang'anianga kuwa hiyo mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema yeye kuishi kwake ni Kristo na kukufa kwake ni faida. Haoni kwa nini akane Kristo? Wakati alisema hivyo akajaribu kumtishia, akamwambia I'm ready. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoa mask. Wakaona ni roba, Na Mbui. Bwana Yesu asifiwe. Wote walibaki hey. Na already wamefanya nini? Na wamekaa na Kristo. Watu hapa tunasikianga ndio viongozi wetu. Watu hapa tunaonaga ndio wataenda mbinguni. Wote wakakana nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo imani itapi.
Itapimwa.
Siku hiyo hakutakuwa mchungaji, hakutakuwa mama kanisa, hakutakuwa baba kanisa, hakutakuwa deacon, hakutakuwa mshirika. Ni imani ipimwe kwa moto, ijulikani ni gani itakayethibitika. Kanisa mzima ilithibitika mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kuniambia waumini walifuata mchungaji tena? Kuna kiongozi wa hiyo kanisa walimfuata tena? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule alikuwa ni mtu tu, lakini ana imani. Si angesema kitu nalifuatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani yetu itafanya nini? Itathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi umeipanda. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, mstari wa 13. Kazi yake itaonekana ilivyo, kwa kuwa siku ile itadhihirishwa kwa moto, nao moto utapima ubora wa kazi ya kila mtu. Mstari wa 14. Kama kile alichojenga kitabaki, atapokea thawabu yake. Kama kazi kitateketea, hatapata hasara, ila yeye mwenyewe hataokolewa, lakini tu kama mtu aliyenusurika kwenye moto. Je, hamjui ya kwamba nyinyi wenyewe ni hekalu la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hamjui ya kwamba nyinyi wenyewe ni hekalu la Mungu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu yeyote akilidharau hekalu la Mungu, Mungu atamwangamiza. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, na nyinyi ndiyo hilo hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ndiyo hekalu la Bwana, yaani sisi ndiyo makao ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu hana mahali pengine anastahili kutua, ila ni ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Mungu hatui kwa roho ya unafiki, kwa roho yenye dhambi, kwa roho ya wanyonge. Anatua kwa roho ya wenye nguvu, kwa roho ya watakatifu, kwa roho ya wale wanayemcha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa sisi ni makao, nataka leo ujielewe, wewe ni makao ya Roho Mtakatifu. Ikiwa wewe ni makao ya Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu anakaanga ndani yako, ama Roho wako Mtakatifu ule anafaa kukaa kwako, anakaa kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Ule Roho Mtakatifu juu sisi, Biblia imesema sisi ni hekalu la Bwana, yaani wewe na mimi ndiyo kanisa la Bwana, na Roho Mtakatifu anastahili kuingia ndani mwetu. Ukiwa mwenye dhambi hawezi kuingia. Ukiwa mtu usi wa kutii hawezi kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi Roho wako huyo Mtakatifu anakaanga wapi kama sio kwa jirani? Bwana Yesu asifiwe. Roho wako Mtakatifu umemruhusu kukaa wapi? Na Biblia inasema wewe na mimi ni hekalu la Bwana, na hekalu la Bwana linafaa kuwa watu watakatifu, watu wa kujenga imani yao kwa msingi wa nani? Wa Kristo, watu wa kumwamini Mungu juu ya mambo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajua kuna siku ya kudhihirishwa ama kujaribiwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafanya maovu, wakati unakaa katili, unataka Roho wa Mungu akae wapi? Umemzuilia Mungu akae mbinguni, akae mbali na wewe. Ndio unasikianga watu waliisha zuilia Roho wa Mungu, walimfungia milango. Bwana Yesu asifiwe. Roho yupo, akae ndani yetu, atuongoze, atuelekeze, atusaidie, tutende kwa njia za Bwana. Lakini watu walifunga milango. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Msijidanganye kama mtu yeyote miongoni mwenu akidhani kuwa ana hekima Kwa viwango vya dunia hii, inampasa awe mjinga. Amen. I think inafaa kurudia hiyo. Amen. Msijidanganye. Kama mtu yeyote miongoni mwenu akidhani kuwa hana hekima kwa viwango vya dunia hii, inampasa awe mjinga. Amen. Yangu imeita mjinga, ingine inaita mpumbavu, na afadhali mjinga kuliko mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Ili apate kuwa na hekima, kwa maana hekima ya ulimwengu huu ni upuzi mbele za Mungu, kama ilivyoandikwa, Mungu huwanasa wenye hekima katika hila yao. Tena Bwana anajua kwamba mawazo ya wenye hekima ni ubatili. Hivyo basi mtu asijivune kuhusu wanadamu. Vitu vyote ni vyenu, ikiwa ni Paulo au Apolo au Kefa au dunia au uzima au mauti au wakati uliopo au wakati ujao. Haya yote ni yenu, na nyinyi ni wa Kristo, naye Kristo ni wa Mungu. Amen. Kwa hivyo umesikia mambo hayo yote, usijivune kwa uhai, kwa kifo, kwa nini, kwa mambo yote. Amen. Hata kwa hekima, na especially mtu mwenye anaona ni mwerevu. Ule, yani mtu mwerevu ni ule atii sheria ile inamfundisha. Anatii mawazo yake, anatii kujua kwake. Huyo anaitwa mjinga, anaitwa mpumbavu. Biblia inamuita mtu yani huyo wa hekima, hekima yake umkosesha, umfanya anafanya dhambi, anamkosea Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tufanye mambo yote, tuishi maisha hayo yote, vitu vyote hivi ni vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeaminiwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo kazi ni Bwana amekuaminia. Huyo mume ni Mungu amekuaminia. Huyo mke ni Mungu amekuaminia. Yaani vyovyote vile tunavijivunia ni Mungu ametuaminia. Lakini vyote tuvikubali ama tuvipokee katika msingi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Jambo na swala ni kwamba tusitoe imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiondoe umoja katika imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Tukiwa kanisa la Bwana, tutembee kwa umoja, tutembee kwa njia ya Kristo, tukikumbuka Kristo ndio muungano wetu, tukikumbuka Kristo ndio msingi wetu, tukikumbuka Kristo ndio baraka zetu. Yaani hizo baraka ulizo nazo kuliko zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Kristo amezifanya, kwa sababu alijua atakupea hizo na wewe utasaidia, utashika kwa jambo fulani. Alijua mimi hata nipea hizo atanifikisha kwa kiwango hiki na mimi nifikie roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo ni kutii na kujitoa na kuamini na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ni kutii, kujitoa na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo hayo yote tutakuwa tumepandika katika msingi wa Kristo. Tutakuwa tumesanywa katika umoja wa imani moja. Tusimame.